As the FKF and FA competitions heat up, fans can look forward to an action-packed week filled with intriguing results, rescheduled fixtures, and a much-awaited FA Cup draw. Let's join our sports reporter Emmanuel Wabomba.
This past weekend, the FKF Premier League saw some captivating matches. On Saturday, Nairobi City Stars edged out Ulinzi Stars with a narrow 1-0 victory, while Sofapaka and Mara Sugar ended in a thrilling 1-1 draw. Posta Rangers FC triumphed over KCB FC with a 2-1 scoreline, and Bidco United clinched a 1-0 win against FC Talanta. Sunday brought more excitement as Shabana FC secured an impressive 4-1 win over Kakamega Homeboys. Murang'a Seal played to a 1-1 draw with Mathare United, and Bandari FC and Tusker FC settled for a goalless draw.
Naletwa ndani kule, Simon Masaka ametoka langoni na amekosa. Elvis Osoko Chieng moja tu alileta M16, ametoka langoni wangu wangu. Simon Masaka Mwamboga aliendelea na run yake, weza kucontrol kasi na tempo ya mchezo, huku Keith Mbali the Magician akienda kucheza namba 10. Keith Mbali the Magician tu ikiwa imemchukua dakika 4. Keith Mbali the Magician, runs hizi bora kabisa na kufunga goli lake la kwanza. Oscar Juma, Oscar Juma, kitu kimejaa ndani ya kamba ile. Alikuwa na nafasi na muda akapiga shuti la Simon Masaka. Baada hapo akashika kichwa mwalimu mkuu M10 Brian Michira Migiro. Wanafunzi wamebaki wanatabasamu tu. Kakamega Homeboys walikuwa na Joanna, alisema kwa anajua style of play yao Francis Baraza. Brian Michira Migiro ni M10, kijana wa Matongo Nyamira, furaha tu. Pembeni aliachiwa uzuri, akakaa chini Brian.